Yo, kama unakumbuka last week msanii Harmonize alishare kupitia Insta story yake chatting ambazo yeye alimDM rapa mkubwa kutokea nchini Marekani Meek Mill na kumwambia kwamba yeye ni shabiki yake, anamwadmire na anaomba wafanye ngoma. Lakini ukipitia zile chatting ni kama Meek Mill alimjibu Harmonize kwamba sikufahamu, yani hilo jina la Harmonize sijai kulisikia, kitu ambacho kimepelekea mashabiki wengi kulizungumzia hilo swala na kusema kwamba huenda wasanii wakubwa kutokea East Africa hawafahamiki na wasanii wakubwa kutokea state nchini Marekani. Lakini Harmonize kupitia kipindi cha Jahazi cha Clouds Media aliweza kuclear hili jambo na kusema kwamba tayari ana ngoma na Meek Mill na Rick Ross, kitu ambacho watu wa mtandao hawakifahamu, you understand? Lakini pia msanii mwingine tena Diamond Platnumz aliweza kushare chatting zake ambazo alikuwa na chat na msanii kutokea state pia Jason Derulo na kumwambia kwamba anataka wafanye ngoma, na Jason Derulo akaconfirm pale kwa kusema nitumie file, you understand? So lakini pia kupitia kwenye Insta story ya Jason Derulo aliweka hizo chatting kuonesha kwamba kitu ambacho alikipost Diamond ni cha ukweli, you understand? Lakini kitu ambacho kina trend sasa hivi ama kionjo ambacho kina trend sasa hivi ni ngoma ambayo Diamond Platnumz ameshirikishwa na rapa mkubwa tena kutokea States, Swae Lee, rapa anaitwa Swae Lee wa kwenye Unforgettable. Watu wengi wanamfahamu kupitia Unforgettable ya kwake la French Montana. Kwenye hili goma inaonekana S2kizzy ndo kagonga mdundo, you understand? So nini maoni yako kuhusu hili swala? Je, mziki wa East Africa ama Tanzania unazidi kukua kwenda mbali ama inakuwaje? Drop comment yako hapo chini, nitazipitia. Mimi ni Kalix na hii ni OYEZ TV, lakini pia usiache kusubscribe kwa ajili ya kupata taarifa zetu nyingine. Keep it up man.